Kimsingi ni mechi ngumu, huwezi ukasema moja kwa moja kwamba Simba atakwenda kupotea kwa sababu Simba ni miongoni mwa timu ambayo ina experience kubwa na hii michezo. Ishakutana na mechi nyingi ambazo zimekuwa za tensheni kubwa, utakuwa ni shahidi mechi ile ambayo ilipiga na Wydad Casablanca huko ile ikataka matokeo bado waliweza kuizuia na kuweza kufungwa kwa tabu sana. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wanajua namna gani wanaweza wakacheza mechi za away, lakini pia ni mechi ambayo hata kwao inawapatia nafasi ya kuweza kuamua kama wataweza kufuzu katika robo finali kama kada yao au watakwenda kuishia hapa. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao Simba wataingia na tahadhari kubwa, ili wakitaka kuona ASEC anafanya nini ndio na wenyewe waweze kuja kureact. Kwa binafsi nafikiri itakuwa ni mechi ya mbinu, lakini huku ikitawaliwa na umakini na namna ya kuweza kumaliza nafasi katika mechi ya leo hapo baadaye.
Ukimtizama Bwana Benchika kwa ubora wake, unafikiri leo ataingia na mfumo wa kujilinda zaidi kuliko kushambulia ama itakuwaje?
Nafikiri kwanza ukiangalia kitu cha kwanza lazima uweze kumheshimu mwenyeji, kwa sababu ukizingatia ASEC katika msimu huu hajapoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo huwezi ukaenda moja kwa moja ukajilipua katika mechi ambayo huko away, hali ya hewa kidogo ni tofauti na ulikotokea, umesafiri. Kwa hiyo lazima wataingia tahadhari akiwa na viungo wengi katikati ili kuweza kuona tempo ya mchezo itakuwaje, huku akiangalia nani ASEC wataingia na staili gani. Lakini nafikiri baada ya muda kwenda atatumia nafasi hiyo kuweza kusoma na kuweza kuona madhaifu na mianya ili aweze kweli kuyatumia. Uwezi ukaenda katika mechi kama hiyo ukaenda kujilipua, kwa maana yake unakuwa unampa weji nafasi ya kuweza kushambulia na kuweza kuadhibu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa inabadilika plan kadri muda ambavyo utakuwa unazidi kwenda.
Simba iwachunge maeneo gani ASEC katika ukali wao, hususan wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani?
Nafikiri kikubwa Simba wanatakiwa wawe makini ambavyo watakuwa wana move kutoka kwenye kuwa na mpira kwenda kwenye kutokuwa na mpira. Simba wamekuwa na weakness kubwa sana wanapokuwa wanashambulia wakanyang'anywa mpira, wanapotea kwenye umbo na kujikuta kuruhusu mazingira ya wana against one. ASEC ni wazuri kwenye kumiliki mpira, kupiga pasi fupi, lakini pia kupiga counter attack wakitegemea umahiri wa mtu mmoja mmoja, hasa ikifika swala la wana against one. Kwa cha msingi lazima wao wana mpango wa tahadhari wanapokwenda kushambulia na kuona kwamba wanatengeneza uwiano wa namba hata pale ambapo watakuwa wanapoteza mpira, ili wao wana walinzi walau watano ili kuweza kuzuia kasi ya ASEC na ASA ambao wamekuwa na nguvu kutoka maeneo pembeni.
Katika mechi za mwisho ambazo ASEC wamecheza wakiwa nyumbani, kwa faida tu ambaye kwa sasa mtu anasikiliza ama kutizama matangazo haya, ASEC wana rekodi gani?
Ukiwaangalia ASEC katika michezo nyingi za nyumbani ambazo wamecheza, wamefanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Hakuna timu ambayo ilikwenda katika ule uwanja ikapata matokeo ya ushindi. Ameenda pale Wydad amepoteza. Zimeenda timu nyingi kubwa, hata Simba mwenyewe nakumbuka mara ya mwisho baada ya kuwa ameshinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa magoli 3-1, alipoenda pale alipotea kwa magoli 3-0. Kwa hiyo ni timu ambayo ikiwa kwao Ivory Coast wanaweza kutumia vizuri uwanja wao nyumbani, lakini pia katika msimu huu ndio timu ambayo katika kundi lao haijapotea hata mchezo mmoja, wakiwa wana alama 10 katika mechi 4, kwa maana kwamba wameshinda mechi 3 na kutoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ya namna gani katika msimu huu katika michuano ya kombe la bingwa katika hatua ya makundi.
Tukiwa tunamaliza mazungumzo yetu, labda kimtizamo tu kwa jicho la uchambuzi, hebu tupe kikosi chako ambacho unakiona pengine Bwana Benchika anaweza akaanza nacho ili kuwafanya mashabiki wa Simba waseme oh yes, leo ni nganga kwa nganga, lazima timu ipate matokeo.
Nafikiri kwanza ni mechi ambayo itawalazimu kuweza kuingia na mshambuliaji mmoja, kwa sababu ilikwenda kuongeza idadi ya viungo katikati, na nafikiri katika hali ya kawaida golini atakwenda kuanza kama kawaida. Aishi Manula tumefahamu amerudi kwenye ubora wake baada ya kuwa ametoka kwenye AFCON na kuwa na majeraha muda mrefu, ameweza kujipata na kuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo lakini pia ana experience na mechi kubwa na pressure, anaweza kwenda kutulia na kuweza kutoa maelekezo akiwa kama ni mchezaji kiongozi. Lakini pia kiwango cha Mohamed Hussein kimeendelea kuimarika katika umri wake ambao anao sasa hivi katika upande wa kushoto kulia, atakwenda kama kawaida Shomari Kapombe ambaye amekuwa ana mwendelezo mzuri tokea kuanza kwa katika hatua hii ya pili ambayo imeanza kuweza kucheza akiwa na uwiano mzuri wa kuweza kuzuia na kushambulia. Katikati ndio nafikiri pia kidogo tunaweza kapakapa changamoto. Tukiangalia nafikiri mimi kwa mawazo yangu itakiwa aweze kukaa aidha kati ya Inonga na Kadhi au kati ya Che Malone na Kadhi, lakini sio kumtumia Inonga na Kaze. Kwa mawazo yangu Inonga na Che Malone, kwa sababu najua kwamba wote ni kama vile
Bwana wewe huoni kwamba kama atakaa Kaze huenda likawa pori la mapito tu, Simba ikashambuliwa?
Ndio maana nasema unisikilize, kwa sababu ukiwaangalia kwa maana ya Che Malone na Inonga wote wanacheza aina moja ya mpira.
Wote sio wazuri kwenye kutafuta mpira, ni wazuri kwenye kushambulia na kuweza kupanga mashambulizi, lakini when it comes to mazingira ya kushambuliwa, hakuna ambaye anakuwa anatamani kuwa wa kwanza kwenda kukaba na kupelekea mara nyingi timu kuweza kushambuliwa. Kwa hiyo kama ingekuwa ni maamuzi yangu mimi, lazima apatikane beki mmoja ambaye atakuwa ni kama mbwa wa polisi ambaye atakuwa anatumwa kwenye kila upande, na hasa pale ambako mpira itakuwa inapotea kabla lango la mwisho alijafikiwa. Kwa hiyo nilifikiria kuweza kuona whether amtumie Chemaloni na Kaze au Kennedy au nani au Inonga, Chemaloni na Kennedy au na Kaze, kwa sababu hao vijana wawili ni watu ambao wanaweza wakatimiza mpaka majukumu ya ziada, na hasa pale ambako timu itakuwa inashambuliwa whether kutokea kulia au kutokea kushoto. Na katikati nafikiri wana viungo wazuri katika siku za karibuni. Tumeona Rubaka Sare amekuwa na mwanzo mzuri, amefunga, anatengeneza kujiamini, lakini pia tunafahamu uwezo ambao anao kiungo wao ambaye amekuja katika msimu amekuwa na ubora mkubwa Fabrice Ngoma pale amekuwa akicheza vizuri, lakini pia tumeweza kuona kile ambacho anakifanya Kanuti.
Fabrice Ngoma.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni mawazo yangu, lazima angeweza kwenda kuanza na viungo wote watatu wagumu kwenye sehemu ya katikati ili kuwafanya ASEC wasitumie option ya katikati na wajaribu kwenda pembeni ambao kuna Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Lakini kwa sehemu ya kiungo cha ushambuliaji hapa nafikiri angeingia na viungo wengine wawili, kwa maana kwamba Chama akaweza kuingia pale pamoja na kiungo mwingine huenda kama ni Mdhamiri Yasini, na kule mbele akaenda kukaa na ni huyu mchezaji ambaye na Kibu Denis.
Kwa hiyo wewe Saido na Luis Miquissone waanzie bench.
Mimi kwa mawazo yangu katika mechi ya leo hii kama Saido na Livingstone wanaweza wakaanza, kwa sababu si mechi ambayo unataka kwenda kuentertain, ni mechi ambayo ya kimkakati ambayo inatakiwa uweze kwenda kuruhusu kushambuliwa, lakini kupata mpira uwe na uwezo mzuri kwa counter na kuweza kupata nafasi, kwa sababu Saido amekuwa hana kasi, anakwenda kusaidia timu ikiwa ina move kwenye eneo moja kwenda eneo lingine kwa spidi ya kawaida, lakini timu ikinyang'anywa mpira huwezi kumuona akiwa na uharaka wa kuja katikati, hata kama mpira pale pale baada ya pale anakuwa yupo kwenye mchezo. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wao wengi ambao wana kaliba ya kuto kukimbia kilomita nyingi katika mechi.